Hapa kwa ajili ya kuwaelezea mafanikio ya misako ambayo inaendelea mkoani kwetu.
Bado anajifikiria yani. Anajifikiria. Nikwambie hizi ambazo
Ukiangalia hapa mbele yetu kuna gongo kiasi cha lita 300, kuna bangi ambayo iko kwenye mifuko hapo kiasi cha ndoo moja ndogo, pamoja na mitambo ya kutengenezea gongo.
hii pension ambayo tunaiongelea hapa, hii pension ambayo tunaiongelea hapa jamani, nafikiri mmeona kwa udogo wake ulivyo. Sasa jaribu kuangalia hicho unachokipata na kile ambacho unajiongeza wewe.
Ni kwamba kati ya tarehe 27 mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa na operesheni mbalimbali za kukamata wahalifu pamoja na vifaa ambavyo wanatumia katika uhalifu.
Umeona? Jaribu kuangalia kile ambacho unajiongezea na hichi ambacho unachokipata. Sasa je, ukiunganisha inaweza angalau ikakutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo weka akiba kadri ya unavyodai ili mwacha kuchanganya na kipato.
Ni kwamba tulikamata watu 7, 4 wilaya ya Nkasi na 3 wilaya ya Kalambo, wakiwa wanatengeneza gongo kama mnazoziona hapo mbele.
Umeona? Kwa hiyo jamani, kupata milioni 20 lazima tutakuwa tunaipata 500,000 kadri labda zaidi ni ndoto huwezi kuipata.
Lakini pia katika operesheni zetu tumefanikiwa kukamata
Kama unapata 14, kama ni milioni 5 tunaipata.
mtu mmoja ambaye alikuwa analima bangi.
Hebu angalia kutoka kwenye 14 hapo kwenda kwenye hiyo 20.
Tulimkuta akiwa na shamba ekari 1.5 na ilikuwa na miche ya bangi ipatayo 2000, ambayo bangi hiyo polisi waliiteketeza na walimkamata, na ninavyoongea sasa hivi ameshafikishwa mahakamani.
Umeona? Jaribu kuangalia hapo, lazima wewe una akiba yako umeweka sehemu ili iweze kuchanganya na hii. Angalau uweze yaani ikusaidie, sababu changamoto ni nyingi jamani. Unapokuwa kazini huwezi kutatua changamoto moja, sababu utakuta umeona changamoto unazipata.
Lakini pia tulikamata watu wakiwa na bangi kama mnavyoiona hapo kwenye mifuko hiyo, na yeye pia amekwishafikishwa mahakamani.
Sasa unaona hata likizo tunapumzika, umeona? Yaani kuna mtu kwenda likizo lazima achukue. Yaani likizo lazima, yaani huwezi ukatoboa kwenda likizo kama huna nini?
Na kama mnavyoelewa ni kwamba jeshi la polisi lilitoa nafasi kwa watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe, lakini baadhi yao bado wanazo.
Huna mgogo. Ni bora ukachukua kwa ajili ya kutunza mkeo ambaye nyumbani hapa hapa. Lakini kufika kwenda kuona ndugu zako, watu lazima achukue nini? Ni bora mtu anachukua likizo.
Na katika operesheni yetu tulifanikiwa kupata hii silaha moja.
Wewe jiwekee kiasi chako fulani ili ikifika mwisho wa mwaka uendee nyumbani, huwezi. Huwezi kabisa. Leo hii unakuta mtu anakimbia kwenda benki kufanya top up, umekata miezi 6 au mwaka mmoja, unatoa kachenji milioni 1 unakimbia wapi?
Hili ni gobori, lakini kwa bahati mbaya yule mtu alitupa akakimbia. Hii pia ni katika wilaya ya Kalambo.
Ndio unakuta ndio watu wa hiyo, yaani anakimbia kwenda kufanya top up benki.
Kwa hiyo ni wito wa jeshi la polisi Tanzania kwamba watu wanaoendelea kumiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwa hiari yao, au tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vinavyohusika.
Umeona? Ili apate malipo ya kuendea nyumbani. Umeona? Anaepuka kwenda sasa tunaenda na top up. Umeona? Umekopa miaka 8. Sawa? Umerejesha kwa mwaka mmoja au miezi 6. Ukienda kukopa unapewa kachenji milioni 1 au 500,000 na unarudishwa tena miaka mingapi?
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kutokomeza uhalifu katika mkoa wetu wa Rukwa.
Miaka 8 ile ile. Yaani unacheza pale pale. Yaani huwezi kutoka.
Na kwa wale ambao wanalima, hizi ni mbegu za bangi.
Umeona? Unapata
Lakini haya madumu mnayoyaona kama nilivyosema, hii ni gongo iko zaidi ya lita 300.
sasa kuna watu
Na hii hapa ni mitambo ya kutengenezea gongo mnavyoiona hii.
sasa kuna mtu unamweleza habari ya akiba kwamba umekopa shilingi milioni 24, bado anajua mwacha, anaona kwamba
Watu wanazidi ku advance, wanatoka kwenye zile koili, sasa hivi wanatumia mapipa na sufuria kwa ajili ya kutengenezea hiyo pombe ya